Kwa majina kamili naitwa Renson Shioni. Jina la usanii najulikana kama T-Boy. TBUOI. Hiyo ndo stage name yangu. Na mimi natoka Watamu, Watamu ndo home. Mziki nilianza mwaka wa 2015 ndo nilianza mziki. Nika record nyimbo kadhaa nyingi hadi leo. Yeah, collab nimefanya kadhaa. Nilizaliwa tu nikipenda mziki, yani nilizaliwa tu na mziki. Yani nilipenda mziki sana na niko na malengo makubwa na mwelekeo mkubwa katika huu mziki wa hapa, sana sana hapa Pwani. Nikizungumzia kuhusu Kilifi County. Hakuna contract nimesign na studio yoyote. Mimi nafanya tu peke yangu na msaada tu wa mabeshte, maproducer, akina Swahib, akina Lamek Boy. Music industry hapa Kilifi, mwelekeo tu ndo bado uko nyuma kiasi, bado hakuna mwelekeo ambao unaeleweka. Siangalii mafanikio yangu peke yangu. Huu mwelekeo wetu kiasi kimuziki bado uko nyuma. Lakini misaada iko, watu wanapewa misaada, lakini misaada yenye inatoka kwa viongozi haswa ni misaada ambayo inaenda kwa watu binafsi. Wasanii ambao tunawategemea kwa upande wa kupeleka mziki mbele, wanajifaidisha wenyewe, wanajinufaisha wenyewe. Tuesday nilikuwa nimeitwa na Governor King kwake. So nilienda nikakaa na yeye tukaongea kuhusu mziki. Aliahidi kunisaidia. Aliahidi kunisaidia na ni gavana ambaye anasaidia sana. So niliongea naye mawili matatu kuhusu mwelekeo tu hapa wa huu mziki wa hapa Kilifi. Kwa sababu inafaa kuwe na mwelekeo. Tunahitaji magrami hapa, ma BET, tunahitaji kuwa na masuperstar. Tunahitaji tuweke mwelekeo sisi wasanii ambao tunafanya mziki sahihi, tuweke mwelekeo mzuri kwa wale wasanii ambao wanakuja nyuma yetu. Bila hivyo mziki utabaki, tutalalamika tu. Mziki haufanyi vizuri, mziki tunalalamika kwa sababu hatuweki mwelekeo sisi. Inafaa tuanze kufocus kwa zile vitu za baadaye zenye zitafaidisha watu ambao tutawaachia huu mziki. Tukitaka mziki ufanye vizuri, na wewe mwenyewe msanii ambaye unataka mziki ufanye vizuri, inafaa uzuri uanze wewe. Ukijiangalia mwenyewe personally, manufaa yako mwenyewe, huu mziki hautafika popote. Mimi niliimba kuhusu BBI, niliagizwa niimbe na ofisi, kaimba, nimefanya mziki na watu wameupenda, na watu pia wanapenda BBI, naona watu wanapenda BBI. So mziki huko, kwa wale ambao hawajauona, uko YouTube kwa channel yangu. Una search tu T-Boy, TBUOI. Sikuimba nyimbo tu kwa sababu mimi ni msanii ama nini. BBI mimi mwenyewe kama msanii nilisoma. Nilisoma vizuri, kwenye sikuelewa nikauliza, nikaelezewa. So kabla niamue kuimba kuhusu BBI, nilienda nikaisoma kwanza, nikaelewa. Naona sasa ni wakati mzuri nikiongea na wasanii wenzangu niwaambie nao, kama kuna mtu anakataa BBI sawa, lakini uwe umeisoma ukaielewa. Si kuimba tu ati mimi ni msanii acha niimbe, acha niimbe, nijifaidisha ama nifaidi nani? Mimi kwa sababu mimi ni msanii na ni kioo cha jamii, ilinibidi sasa nikaisome ile report ya BBI. Kuisoma ndo nikiimba, maanake najua nikiimba itafikia watu wengi. Niwaelezee watu pia chenye nilielewa kuhusu BBI. Ndio maana nikaimba kuhusu BBI.